Mtazamaji, tukitoka Marekani turudi hapa nchini ambapo maafisa wa polisi kutoka eneo la Ngong wanasema kwamba wamemkamata mtuhumiwa wa uhalifu wa visa kadhaa. Lakini katika tukio la kushangaza ni kwamba mtuhumiwa huyu anayetambuliwa kama afisa wa jeshi la ulinzi ya Kenya KDF ambaye anashtakiwa kwa makosa kutumia bunduki akiwaibia raia. Afisa huyo alirejeshwa mahakamani siku ya Jumatatu na Jumanne kujibu mashtaka ya uhalifu huo. NTV imepata picha za kamera ya siri ya kipekee ambayo inaonyesha tukio moja la wizi linalodaiwa kutekelezwa.
Tarehe 23 mwezi Septemba, eneo la Ngong. Mwanaume huyu amevalia shati jeupe na suruali nyeupe, anakaa mezani akishauriana na wanawake wawili wakipiga sherehe. Mtazamaji, kuwa makini kwa simu hii ambayo iko mezani na inasemekana ni ya mwanamke aliyemkabala na mwanaume huyu. Wakati wanawake hawa wakiangalia kando, jamaa huyu anaweka mkono wake mezani ili kufunika kile ambacho anapania kufanya. Kwa dakika chache anaweka mkono wake wa kushoto chini ya mkono wa kulia na anachukua simu ya mwanamke aliye kando yake. Mara moja kwa mkono wa paka anaiweka mfukoni. Baadaye anaonekana kuzurura zurura kwenye klabu hii kabla ya kuitisha chumba ambako atabaki hadi asubuhi. Majasusi wamemtambua mwanamume huyo kama Eugene Ayisi ambaye ni afisa wa KDF. Afisa mwendesha upelelezi kata ndogo ya Ngong, Millicent Ochuka, anasema kwamba Ayisi ni mtuhumiwa sugu wa uhalifu wa visa kadhaa katika eneo la Ngong.
We believe that he has been the person who is behind the spate of robberies, and mostly his target are female victims. These are the people who have been vulnerable to this kind of person. So far, we believe that they are a group, and most of the victims have been saying that a group of two people on a motorbike, and then sometimes they are saying that the suspect is one person, but he is always armed.
Shamba hili la Vet eneo la Ngong ndipo pahali panaposemekana kuwa uwanja wa maovu kwa Ayisi. Hapa Ayisi huwavamia waathiriwa wake na kuwaibia simu wakati wamefika hapa kupunga unyunyu.
The nature of crime has committed robbery with violence, and also we are going to, there are ladies who have been victims of sexual assault.
Ayisi alikamatwa tarehe 3 mwezi Septemba akiwa nyumbani kwa mwanaume mwingine ambaye alidai ni nduguye. Alikuwa amebeba sare zake za kazi.
And we are yet to get the weapon because he is believed to have been having a firearm, which is a pistol according to the description which is being given by the witnesses.
Siku ya Jumatatu na Jumanne, Ayisi alirejeshwa mahakamani mbele ya hakimu mwandamizi Pamela Acheng ambaye alikataa maombi ya kumpa dhamana.
The prosecutor stated that accused is in possession of a pistol which is yet to be recovered, and he's a Kenya Defence Forces officer who has skills on the use of firearm. It was submitted that he will be a threat to the witnesses who may fail to turn up in court to adduce evidence.
Kesi ya Ayisi itasikilizwa tarehe 4 na 11 mwezi Oktoba.